Hii ni Malkia Online TV na ni Samialism Malkia wa Amani. Sisi kama Samialism tunasema upendo, udugu, umoja, amani. Na tumeona leo nimekutana na dereva bodaboda kijiweni. Kwa nafasi kidogo tumepata maji pamoja, na kama mnavyoona hivi tumepata maji pamoja, tumekunywa. Ni sehemu ya upendo na hii ni sehemu ya Samialism. Unapata kiongozi kwamba tunahitaji tupendane.
Ndio.
Kidogo unachokuwa nacho, si ndio?
Mwakula na wenzako.
Sasa sio kingi, lakini una share. Sasa kwa mfano unaona hapa, so umekunywa maji sio shilingi 300.
Sahihi. Maji ya 300.
Unaweza ukashangaa siku mimi nakwambia naenda sehemu sina hela, unanipeleka sehemu ya shilingi 10,000. Ndio kweli?
Ndio mwenyewe tunasaidiana.
Lakini kwa sababu gani?
Upendo.
Kwa sababu ya upendo na vipi maji vya 300.
Eh.
Lakini tukikutana sehemu naenda sehemu na wewe hauna abiria, au unaweza ukashangaa unaniambia Lowassa, hebu panda twende. Maana yake ningetumia shilingi 5,000 3,000.
Nakusaidia. 5,000 wakati nimekujua Lowassa nikusaidia kuja kupelekea maji kidogo.
Lakini kumbe vinywaji tu vidogo. Kwa hiyo niwaombe dereva bodaboda tuishi katika upendo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ehe.
Ishi katika kwenye upendo.
Na bodaboda, huyu ni bodaboda huyu?
Au bodaboda wote bodaboda.
Bodaboda wote hao.
Sasa hivi kuna bodaboda, unasikia kuna bodaboda, unasikia?
Sio mimi. Huyu bodaboda wangu. Yeye unakimbia pikipiki yako unakimbia.
Unasikia sasa hivi kuna bodaboda ambao wanatumia pikipiki hizi
Eh.
wanaita si vishandu.
Vishandu wezi hao.
Wewe unasemaje juu yao? Kwa sababu ni vijana wanauawa.
Wanatuharibia sisi bodaboda. Kwa nini wanaibe barabarani? Watuharibia sisi bodaboda kabisa.
Umeona? Sasa unasemaje kwa mfano, kwa sababu hii ni Malkia Online TV itaenda, hii habari itaenda.
Sasa kwa vijana
Unasemaje kwa vijana ambao ni bodaboda? Kwa sababu hata majuzi kati nimeona pale kuna bodaboda sio inaitwa Kishandu, waliiba simu ya mtu, baadaye kupika tena nani wakampiga pale. Vizuri jeshi la polisi walifika lakini yule atakuwa kwa sababu watu walimvamia.
wanakufa Wapata msaada.
Ehe. Lakini sasa zimeenea sana, ukienda kule Mbagala kule Kinondoni kule unashangaa pikipiki inakuwa na watu wawili, ukiwa unaongea na simu. Lakini sasa hivi wameshaenda hata mitaani humu wanapita.
Sasa kweli
Sasa unawashauri ni vijana wenzetu.
waachane mambo hayo, wafanye kazi vizuri, wapakie abiria vizuri, wasifanye mambo ya wizi wizi, waachane nayo.
Mnasikia?
Nawashauri vijana wenzetu
Bodaboda amesema vijana waache mambo ya vishandu, waendeshe, wafanye kazi.
ya vishandu.
Kwa sababu mtu anaiba simu, alafu simu yenyewe singine ni ya mkopo.
Simu ya mkopo.
Ikienda kule anaenda kuuza shilingi 3,000, 5,000 spare.
Hapati chochote.
Alafu sasa huyu mtu anakufa.
Wanampiga mtu mapanga nini, visu nini, wanamuumiza.
Ehe. Lakini nisisitize, Oktoba tuna jambo tarehe 29 ya kupiga kura.
Pikipiki zetu wanatuibia. 29.
Wewe utatiki kwa Samia?
Mama kawaida, kwa mama lazima.
Bodaboda wamesema kwamba kwa mama Oktoba wanatiki.
Kwa mama lazima tiki kwa mama. Hiyo ina baya kwa mama.